Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana pia Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, naanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi, itaongeza miruko vituo vya ndege za ATCL. Mpango agiza kazi kibiashara, aonya uzembe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wacharukia watumishi 13 ardhi, asimamisha wawili Mwanza, 11 kurejeshwa Dodoma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mahojiano maalum, Profesa Mahalu asimulia machungu kusaka elimu, alikosa ada, alishindwa kwenda la saba, akaomba alee mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumatano leo limeandika Samia ateua mabosi uhifadhi kuwa madisi. Habari katika ukurasa wa 7. Mwenye jinsia mbili aondolewa ya kike Temeke. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TRA yazidi kuvunja rekodi makusanyo. Habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yatengua usimamizi mirathi ya bilioni 18. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yatafuta soko mazao ya kilimo Qatar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matumaini mapya utekelezaji bajeti, mwenendo wa makusanyo mapato TRA waonyesha ukuaji, kwamba serikali inaendelea kupata msuli kifedha wa kumudu bajeti yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika simulizi milima mabonde kuhusu Dr. Salim Ahmed Salim alipoteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulikuwa kipindi cha uhaba mkubwa wa bidhaa, nguo, viatu, sabuni, dawa za meno vilikuwa adimu. Alikalia kiti baada ya kifo cha Edward Moringe Sokoine. Aliendesha vita ya hujumu uchumi, mazingira ya kufanya biashara. Habari katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Ziara ya Chongolo, kero ya maji, umeme, afya, kilio kikubwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mume azika mke chini ya ulinzi kisa kutochangia gharama za matibabu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Dodoma ilikuwa vuta ni kuvute kuhusu nani mwenye uhalali wa kuzika, hali ambayo imesababisha mwili wa Christina Chigunda kuzikwa chini ya usimamizi wa polisi waliokuwa na silaha za moto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Mpango akerwa tabia za ATCL kuchelewesha kuahirisha safari. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ndege mpya ya tua na maelekezo juu. Dr. Mpango aitaka ATCL kuimarisha ushindani kikanda kimataifa, atoa maelekezo kwa bodi ndege za mafunzo urubani zazinduliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia azidi kufoka kwa kalamu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwigulu ni marufuku TRA kufunga biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hospitali Temeke afanya upasuaji wa mgonjwa mwenye jinsia mbili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Bashungwa atoa siku 14 kwa mkandarasi. Habari katika ukurasa wa 5. Wawili wadakwa tuhuma za noti bandia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. WHO chanjo ya pili ya malaria ipo tayari kutumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19.
Lakini pia gazeti hili limeandika jumuiya ya wazazi CCM kujenga hospitali kubwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini, ni aliyeukataa ukuu wa wilaya bosi wake adai hana barua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango wa taka ATCL kumaliza kero za abiria, habari katika ukurasa wa pili. Wadau watoa maoni, panga pangua ya Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mlinzi wa watawa adaiwa kuua kwa risasi ashikiliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Malasusa kemea wazazi kuacha watoto kujilea, habari katika ukurasa wa 19. Moto Kariakoo waibua hoja mbili mpya serikalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo likiandika Yanga kuivaa Ihefu kwa tahadhari, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mbowe Dr. Slaa wanyukana tena, watuhumiana kwa usaliti, kamanda na Chadema yake wabadili gia angani, mtikisiko TANAPA Ngorongoro, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia Dr. Salim ni mpambanaji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mirathi ya bilionea, mahakama yatengua wasimamizi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango atoa maagizo matano, ataka uboreshaji wa huduma kuhusu changamoto za uhairishaji wa safari za ATCL uwanja wa ndege wa Mwanza, aelekeza matumizi sahihi ya ndege za mafunzo NAT. Ampa siku 14 Waziri Mbarawa kufanya uchambuzi wa gharama za usafirishaji mizigo katika ndege ya mizigo, asema serikali haitavumilia uzembe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbinu kupunguza gharama za bei ya vyakula za tajwa, habari katika ukurasa wa 5. Chongolo awaonya wachochea uhasama, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa wapa siku 90 wakuu wa mikoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa miezi mitatu kwa wakuu wa mikoa yote ambayo bado hawajaanzisha vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Samia ateua afanya mabadiliko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Makusanyo juu Zanzibar robo mwaka ya kwanza. Mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA imekusanya zaidi ya bilioni 161 katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2023/2024 kati ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 157.005 ambao ni ufanisi wa asilimia 103.04 ya lengo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 10. TRA yaweka rekodi nyingine ya ukusanyaji mapato nchini, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi wa Zanzibari wana imani na Zeke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Samia ashiriki maonesho ya kilimo Qatar, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi kukutana na Jenerali Pande, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yajidhatiti utekelezaji wa utawala bora Harun, habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi afanya uteuzi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango apokea Boeing 737 Max 9, habari katika ukurasa wa 3. Niger yaomboleza vifo vya wanajeshi 29, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aimarisha safu ya uongozi, ateua ahamisha madisi Ded Das na bosi TANAPA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hii hapa imetua salama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Livembe lipeni kodi kwa hiari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Abariki maonyesho ya matunda mboga mboga Doha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Aliyekuwa na jinsia mbili aondolewa ya kike Temeke, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika TRA yatakiwa kusaidia kukuza sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nani Gamondi, mavitu yote fundi ni huyu, mtihani wa kwanza ni ugenini Mbarali leo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho nimeona tatizo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Super League, Simba vs Al Ahly Oktoba 20. Feitoto afunguka ishu ya kurudi Yanga, maisha Azam, hapa Azam kila kitu kinakwenda vizuri na furahia kuwa habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ligi kuu Zanzibar kumenoga, Prisons tunaanzia kwa Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi kweli Simba mbovu? Ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA leo Jumatano ni Newcastle United vs PSG, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku St James Park. Lakini pia UEFA leo ni RB Leipzig vs Man City, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Red Bull Arena. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ihefu vs Yanga ni kisasi, Gamondi aufungia busta la kafu Ihefu, Katwila awagomea. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi walizokutana ni 4, Yanga ameshinda mechi 3, Ihefu ameshinda mechi 1, sare hakuna. Gazeti hili limeandika Robertinho atoa tamko zito Simba. Ligi kuu bara ni Prisons vs Simba kesho saa 10 kamili jioni. Kiungo Simba Sports Club amtaja mchezaji wa kuchungwa Yanga. Mitambo ya mabao yarejea Simba Sports Club kuwakabili Prisons. Striker la mabao Yanga Sports Club la mtikisa Baleke. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapya ibuka pambano la Mwakinyo, milioni 500 za tajwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba UEFA Champions League big match ikiwa ni Newcastle United vs PSG saa 4 kamili usiku. RB Leipzig vs Manchester City mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion usome undani wa taarifa hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga Ihefu kivumbi, Simba waomba kuahirishwa mechi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukarabati uwanja wa Mkapa wakamilika 70%, BASATA yasukwa upya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wadhamini zaidi wafurika Yanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yatoa msimamo hatima ya Robertinho, naye asema atawashangaza wengi, lakini habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Yanga kuivaa Ihefu kwa tahadhari, habari katika ukurasa wa 23. Gomez wa Simba kutoa Singida Fountain Gate, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV Jumatano ya leo. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.